Shalom rafiki, na kukaribisha tuendelee na mfululizo wa masomo yetu hapa hapa channel yetu ya Marefo, na kuna mambo nataka tuongee leo. Wanaume, nianze kuongelea wanaume, kisha ndani ya clip hii nitaongelea pia wanawake. Mwanaume unanisikiliza, naomba nikukumbushe kitu kwamba wanawake ni viumbe wanapenda sana kusikia, yaani ni viumbe waliokuwa designed kusikia, wanapenda sana kusikia. Na ndio maana mara nyingi sana watu wanaendaga mbali wanasema mbona wanawake wanapenda kama umbea. Ushagasikia hiyo kitu? Sipendi sana mimi kuita umbea, lakini hiyo tu nataka nitamke hilo neno ili likujengee kitu kwamba kwa nini hivyo. Ni kwa sababu wanapenda kusikia taarifa, wanapenda kusikia vitu vinaendaje. Hiyo inakupa picha tu kwamba ni viumbe wanaopenda kusikia. Bahati mbaya sana watu waga wanaitumia umbea, ambao mimi waga sipendi sana kuisema, kuitumia hivyo, lakini nafikiri najaribu tu kuelezea kwamba ni viumbe wanaopenda sana kusikia. Sasa hiyo ikujengee picha na nikurudishe sasa kwenye msingi wa somo. Kwa kuwa wanawake wanapenda kusikia, jitahidi sana umfanye mkeo asikie maneno mazuri kutoka kwako. Jitahidi kuwa ni mtu wa kumwambia mkeo I love you, nakupenda, kwa kumwambia kwa sauti yako. Unajua kuna tofauti ya kumwambia mkeo kwa kutumia message ukimtumia, na kuongea kwa asikie sauti yako. Anapenda sana kusikia. Mwambie I love you, mwambie nakupenda mke wangu, msifie, msifie alivyo mzuri, msifie anavyokuvutia, msifie pale anapopendeza. Tamka maneno kwa kinywa chako. Anapopika chakula kizuri, chakula kizuri ameleta mezani, umeappreciate chakula kitamu, mwambie mke wangu, umetisha, chakula kilikuwa kizuri, amazing. Anapenda kusikia. Unavomwambia hivyo, manake kesho ataenda jikoni atafanya zaidi. Anaweza akaruka hadi sarakasi akiwa anapika huko jikoni. Kwa nini? Kwa sababu amesikia jana yake umeappreciate, umemwambia kwa kinywa chako kila alichofanya jana kimekuvutia. Kwa hiyo wanawake ni watu wanapenda sana kusikia. Yaani hakikisha unasema, unapoona amefanya jambo zuri, appreciate kwa kusema. Acha kukaa kimya, anatamani sana kusikia. Ndio maana sometimes kama wewe mume ulio kwenye ndoa unaweza kuwa shahidi, mkeo anaweza kuwa amependeza, anajiangalia kwenye kioo, wewe sometimes tuwe mkaa tu kimya, ujifanye kama hivi hujamuona, alafu amalize pale utasikia anaweza tu akakwambia hivi, kwa hiyo sijapendeza. Yaani maana yake anataka say something kwamba yani kama nimependeza sema kitu. Yaani ni watu wanapenda kusikia. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha mkeo anasikia. Pale ambapo umemkosea mkeo, hakikisha anasikia sauti yako kumwambia I'm sorry babe, I say nisamee, nilikosea, nilimess up kiukweli, I'm sorry. Wanaume wengi ni shida sana kusema hayo maneno, lakini mkeo anatamani kusikia. Sasa bahati mbaya wanaume, badala ya kukaa chini na kuongea kwa sauti yako kumwambia mkeo I'm sorry, naomba unisamee, nilikosea mke wangu, unataka kujificha kwenye kumletea vitu, labda zawadi, hauongei chochote tu, unaenda tu unarudi na nguo, umemnunulia sijui chocolate, sijui umemletea vitu gani vile anavyopenda, unafikiria ndio imesolve. Hapana, anataka ufanye zaidi ya hayo, anataka asikie sauti yako ukimwambia I'm sorry. Inatosha sana. Yaani mke anapenda, wanawake walivyoumbwa ni viumbe wanapenda kusikia. Kwa hiyo hakikisha unamwambia. Anapenda kusikia unamuongeleaje kwa rafiki zako, unamuongeleaje kwenye social media, Yaani ndio maana mwanamke anaweza akawa ile ukimposti na ukamwambia, ukaandika maneno mazuri kuhusu yeye, yani moyo kule butterflies tumboni wanasema, anajisikia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho wanapenda kusikia. Kwa hiyo jitahidi katika maeneo hayo uwe ni mtu wa kusema, mwambie, yani anatamani kusikia. Ameonyesha jitihada wakati wa tendo la ndoa, sema kwamba babe, I say it was superb, ilikuwa nzuri, imependeza, umefanya vyema. Anatamani kusikia. Kwa hiyo anatamani kusikia pia. Ndio maana pia mwanamke anatamani umcheki mara kwa mara kwenye simu, ukipata nafasi, anatamani kusikia sauti yako, anatamani kusikia kitu unamwambia. Unajua, emfuatilia tu hata wakati unaanza kumfuata, kumtongoza tunasema, si ndio? Uliongea. Unajua, sijui ni wanaume wangapi ambao waliingia tu kwenye mahusiano na mwanamke pasipo kuongea. Lazima uliongea na alitamani kuongea, na ndio maana tunawafuata kuwatongoza kwa kuongea. Unajua kwa nini wanatamani kusikia unaongea nini? Na ndio maana kuna wanawake hata wanaingia kwenye choice mbaya za kuingia na wanaume wasio sahihi kwa sababu tu yale maneno. Yaani ni vitu wanapenda kusikia. Sasa namna unavyoyapanga unakuta umesha mkamata, unajua. Sasa unakuta bahati mbaya kama ni mwanamke ambaye alikuwa amshirikishi Mungu kwenye maombi, anajikuta anaangukia kwa mwanaume ambaye sio sahihi. Lakini ukiangalia kilichomvuta zaidi ni maneno. Yaani mtu anamwambia mimi bwana niko vizuri, mimi nina hela, mimi ninamiliki 1 2 3. Kwa nini anaamini? Kwa sababu ni viumbe wanapenda kusikia na wanayapa uzito yale wanaoyasikia. Kwa hiyo hakikisha mkeo anasikia maneno mazuri kutoka kwako. Hakikisha mkeo anasikia baraka kutoka kwenye kinywa chako.
Pale anapotoka kazini au alikuwa ni mama wa nyumbani, unaporudi anakuambia kuna kitu kimetokea, taarifa mbaya imenidisappoint, najisikia vibaya, sijui na nini, anatamani kusikia unasemaje. Yaani neno la mume kwa mke lina maana kubwa zaidi kuliko hata neno la ulimwengu mzima likimwambia. Unajua, anatamani kusikia hata kama dunia nzima inasema katika hili wewe umekwisha, hauna lako, lakini akisikia neno lako mume uko pamoja na yeye, inampa nguvu, anatamani kusikia. Amen. Kwa hiyo toa maneno ya faraja kwa mkeo, kwambia babe, utaweza, sweetheart, yani utavuka katika hili, Mungu yuko pamoja nasi, tunakwenda kufanikisha ili utavuka, utapona, utapata promotion. Yani hayo ni vitu encouragement, ni vitu ambavyo mke anapenda kusikia. Anapokuwa down, anapokuwa amekatishwa tamaa na watu, anatamani kusikia mume anasema nini. Kwa hiyo hakikisha unasema jambo kwa mkeo, hakikisha unamwambia unampenda kadri unavyoweza. Naomba nikwambie, neno nakupenda machoni mwa mwanamke halijawahi kuzoeleka, hata kama mna miaka mingapi ya ndoa, lakini neno nakupenda kila likitamkwa kwenda kwa mwanamke kutoka kwa mme wake huwa halijawahi kuchuja, halijawahi kuzoeleka. Hakikisha unalitumia kadri unavyoweza kwa furaha ya mkeo. Alright, naamini umepata kitu sasa. Nije kwa mwanamke kwa dakika kama tatu hivi mbili, niongee nawe pia mwanamke. Wanawake, naomba niwakumbushe kitu kimoja. Kama kuna kitu ambacho wanaume tunapenda kusikia ni jambo ambalo ni kutambua jitihada zetu. Ninachomaanisha ni nini? Pale ninapokuja nyumbani nikakuletea shilingi 500 na ndio kweli nimeipata kutoka kwenye kupambana kwangu, wanaume tunapenda hizo efforts zetu ziwe appreciated, yani uthamini kile tulichokileta nyumbani hata kama ni kidogo. Sasa shida kuna baadhi ya wanawake wanakuta wanashindwa kuthamini hicho ambacho mume analeta nyumbani. Yaani unakuta mwanamke pasipo hiana, pasipo aibu, unakuta kabisa unamwambia mume wako, sasa hii nao ni fedha ya kuniachia matumizi. Wakati unajua hiyo ndo amefanya kwa uwezo wake. Yaani hicho ndio alichopata na sio kwamba amepeleka kwa mchepuko, ndio uwezo wake, ndio hela yake. Alafu unamwambia hivyo. Kama kuna kitu ambacho kimezitafuna ndoa nyingi leo ni wanawake kushindwa kutambua thamani ya shilingi anayoiacha mume nyumbani. Yani appreciate, kwa sababu kumsema na kumzodoa haitamfanya kesho ndo aache hela nyingi. Kitakachomfanya abadilike ni wewe kuendelea ku appreciate na kumtia moyo, kwambie baba, maisha yamepanda sana, fedha hii kiukweli ikienda sokoni inaisha, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu akakupambania huko na kwenda kwenye kupambana kwako ukapate zaidi. Mume wangu, mimi niko pamoja na wewe, I support you. Najua hiki ni kipindi tu cha mpito, sisi sio kuwa na maisha haya, tutatoka, tutakuwa watu wakubwa, tutakuwa na fedha. Ni vitu mumeo anapenda kusikia kwamba kwanza una appreciate, unathamini kile anachokupatia na unamshukuru. Sio mume anakufanyia jambo unaona hiki kidogo, sasa mimi nakuachia 5,000 ya matumizi kwa siku, mimi nakusikiliza nikwambie, kuna wanawake kwenye ndoa wanaitafuta hiyo 5,000, hawajawahi kuiona mume akiacha hata mwezi mzima, na anarudi nyumbani kula na aulizi chakula kimetoka wapi. Kwa hiyo jifunze kutambua thamani ya kile mume anakiacha nyumbani na umshukuru na umwambie baba, I pray for you, ninakuombea Mungu akupandishe zaidi, maana unatukumbuka. Kama ndani yake alikuwa anakuachia 5,000, kesho ataacha 10,000. Kwa nini? Umethamini kile ambacho amekifanya hata kidogo. Amen. Of course na Biblia iko wazi inasema asiye thamini kile kidogo hawezi kuwa na thamini, hawezi kuwa na moyo wa shukrani kwa kile kikubwa. Biblia iko wazi inasema kabisa. Kwa hiyo jifunze kuwa mtu wa shukrani kwa kitu anacholeta mume nyumbani. Ngoja nikwambie, hivi ushawahi kujiuliza kwa nini wanaume wengi unakuta wanatembea na house girls, wanatembea na wasichana wa kazi, au wanatembea na wasichana ambao labda kimsingi wako chini ya viwango kuliko wake zao? Ni kwa sababu wanatafuta kuthaminiwa, wanatafuta kile kidogo wanachotoa kuonekana kina thamani, wanatafuta kuonekana wao ni vichwa kwa hao wanawake. Ndio maana mwanamke anaweza kusema yani mume wangu, yani kweli mimi wewe ndio kutembea na msichana wa kazi. Sio kwamba eti msichana wa kazi amemchanganya sana. Kuna kitu ambacho akimpa msichana wa kazi shilingi 2,000, msichana wa kazi atalia hadi machozi, asante Mungu akubariki, yani kwa sababu nini? Anaona ina thamani. Wakati wewe ukiachiwa mwanamke unaona sio lolote na anaondoka huku unamsonya. Hivyo ni vitu ambavyo ni vidogo vidogo, lakini vina maana kubwa sana kwa mwanaume. Mwanaume anapotambua na mke anayethamini anachokileta nyumbani, anapambana sana na atatoa zaidi. Njia ya kumbadilisha mumeo kuongezea hela ya matumizi sio kumzodoa, ni kutambua kile anachokifanya na kumsifia na kumtia moyo kwamba baba, Mungu akubariki ili kesho ufanye zaidi, niko pamoja na wewe. Utashangaa mabadiliko yatakayoonekana kwenye ndoa yako. Mimi rafiki yako mwalimu na mhandisi James Chacha. Usiache kusubscribe, usiache kushare na kuwajulisha watu wengi zaidi kuhusu huduma hii ili tuendelee kujifunza pamoja. We will never be the same in Jesus name. Ubarikiwe na Bwana.